Naam, mtazamaji, tuzidi kumwombea Mungu Tundu Lissu. Tundu Lissu sasa aweka wazi yupo tayari kufariki akiwa gerezani, lakini hatokubali kuacha kutetea taifa la Tanzania. Tundu Lissu asema heri afie gerezani ikiwa hiyo ndiyo gharama ya kupigania kile anachodai kuwa ni haki na demokrasia nchini Tanzania. Maneno haya ya Tundu Lissu yalisikika na mkaribu huyu wake ambaye alizungumza naye na vilevile akaweza kuwafikishia Watanzania ujumbe huu, na ameweza kufichua mengi zaidi aliyoambiwa na Tundu Lissu gerezani. Kama kawaida yetu mtazamaji, huwa nakwambia like video kisha subscribe, lakini leo sitaki kukuambia hivyo. Leo nataka kuchukua fursa hii kukushukuru sana kwa kunisapoti kila siku na kurudi katika media hii kusikiliza taarifa zetu kuhusu siasa nchini Tanzania na kumuhusu hasa hasa Tundu Lissu na mambo mengine ambayo yanatokea ndani ya upinzani na ndani ya serikali ya Tanzania. Mtazamaji, habari ambazo zinaibuka sasa hivi ni kwamba Godbless Lema sasa amefichua jambo la kushangaza kuhusu Tundu Lissu ambalo linazua hofu. Hii ni baada ya Godbless Lema kudai kuwa Tundu Lissu amesema yuko tayari kabisa kufia au kufariki ndani ya gereza la Ukonga Dar es Salaam, ikiwa hiyo ndiyo bei ya kupigania kile anachoamini kuwa ni haki na demokrasia ya wananchi wa Tanzania. Mtazamaji, kilichoifanya kauli hii ya Lema kutoka kwa Lissu kuwa kali sio tu kutaja jela au gereza la Ukonga, bali ni namna alivyoeleza mawazo ya Tundu Lissu. Kwa mujibu wa Godbless Lema, Watanzania wengi bado hawaelewi kabisa Tundu Lissu amejiandaa vipi kiakili na amejitoa kisiasa. Lema alidai kuwa Lissu mwenyewe alisema yuko tayari kubaki gerezani na hata kufia humo humo ikibidi, kwa sababu anaamini anapigania misingi mikubwa kuliko yeye mwenyewe. Na watazamaji wangu, mara baada ya maneno hayo kuenea mtandaoni kutoka kwa Godbless Lema, mitandao ya kijamii ililipuka kwa hisia kutoka pande zote. Baadhi ya watu waliita kauli hiyo kuwa ya kijasiri na ya kimapinduzi, wengine walieleza kuwa ni hatari na kutisha kihisia moyo, na wengine hata walianza kulinganisha hali ya Lissu na mapambano ya kisiasa ya kihistoria barani Afrika, hasa kwa sababu Lema alimtaja Nelson Mandela pia kama mfano kama wa Lissu, kiongozi wa Afrika Kusini aliyepinga ubaguzi wa rangi ambaye alikaa gerezani kwa miaka 27 kabla ya kuwa rais. Ulinganisho huo na Tundu Lissu pekee ulizidisha hisia za kisiasa mara moja, kwa sababu mara tu mwanasiasa anapoanza kuhusishwa kiishara na dhabihu kama Nelson Mandela, mazungumzo ya umma yanabadilika kabisa. Sasa sikiliza kwa makini sehemu hii kwa sababu ni muhimu sana. Lema alimnukuu Lissu akidaiwa kusema, nikimnukuu, alinukuu maneno ya Lissu rasmi, alisema, "Niacheni gerezani, hata sijavunja rekodi ya Mandela." Maneno hayo hasa yameenea kila mahali mtandaoni na kuzua huruma kwa Tundu Lissu. Wafuasi wanazituma tena kwa hisia mitandaoni na kurejelea matamshi ya Lema aliyomnukuu Tundu Lissu gerezani. Wakosoaji vilevile wanashambulia kisiasa, waangalizi wa upande wowote wanawachambua kisaikolojia, na watazamaji, iwe watu wanakubaliana na Lissu au la, jambo moja liko wazi sana kwao leo. Kauli hii kwa mara nyingine tena imeisukuma hali yake ya jela katika simulizi kubwa zaidi ya kisiasa. Sasa mtazamaji, hebu tukumbuke jambo muhimu hapa. Kauli hii ya Lema haikutoka kwa mfuasi wa kawaida, ilitoka kwa kiongozi maarufu wa zamani wa Chadema mwenye ushawishi mkubwa miongoni mwa wafuasi wa upinzani. Hilo pekee liliipa kauli hiyo uzito mkubwa wa kisiasa. Ikiwa maneno yale yale yalitoka kwa wafuasi na wa wanasibu mtandaoni, huenda hayakuunda kiwango hiki cha majibu, lakini kwa vile yametoka kwa Godbless Lema, basi watu wameamini sana na wengi wameweza kujibu. Lakini kwa sababu zimetoka kwa Godbless Lema, Watanzania wengi wamezichukulia kwa umakini mara moja ripoti hizi ambazo anadai zimetoka kwa Tundu Lissu. Baadhi ya watu sasa wanauliza iwapo Lema alitaka kwa makusudi kuwatayarisha wafuasi wa Chadema kwa mzozo mrefu wa kisheria na kisiasa unaokuja, kwa sababu jinsi alivyomwelezea Lissu hakuonekana kama ugumu wa kisiasa wa muda, bali ni mapambano ya muda mrefu. Tafsiri hiyo sasa imeongeza wasiwasi miongoni mwa baadhi ya wafuasi, huku ikiimarisha azma miongoni mwa wengine.
Wakati huo huo, ukimya wa serikali juu ya matamshi haya ya Godbless Lema pia unazingatiwa. Hadi sasa hakuna majibu makubwa rasmi kutoka kwa kambi ya Samia Suluhu yanayoshughulikia moja kwa moja maoni ya Lema, na ukimya huo wenyewe unaleta uvumi zaidi mtandaoni kutoka kwa wapinzani. Baadhi ya watu wanaamini kuwa mamlaka inaepuka kutoa kipaumbele zaidi kwa taarifa za upinzani zenye hisia kali. Wengine wanafikiri kuwa serikali inataka tu mchakato wa kisheria uendelee bila kuingiza hoja za kisiasa za hisia hadharani. Mtazamaji, usichoke kufuatilia au kunisikiliza hadi tamati. Kuna mengi bado sijakuambia, lakini na hapa ndipo mambo yanakuwa ya kuvutia zaidi. Baadhi ya wafuasi wa upinzani sasa wanasema kauli ya Lema kutoka kwa Tundu Lissu inathibitisha kuwa Tundu Lissu kamwe hawezi kuafikiana kisiasa hata shinikizo litaongezeka kiasi gani. Wanabishana kwamba ndiyo sababu hasa vijana wengi wa Kitanzania wanamshangaa sana Tundu Lissu ni mtu wa aina gani. Wanamwona kama mwanasiasa aliye tayari kujitolea faraja, uhuru na hata usalama wa kibinafsi na hata maisha yake kwa imani tu za kisiasa. Na hii ndiyo sababu anazidi kupata wafuasi wengi kutoka nchini na nje ya nchi. Kwa wao jela haijamdhoofisha kisaikolojia kabisa Tundu Lissu, badala yake wanaamini ya kwamba imemuimarisha zaidi. Lakini kwa upande mwingine vilevile, wakosoaji wafuasi wa CCM wanaonya kwamba kauli kama hizo zinaweza kuzidisha mvutano wa kisiasa nchini Tanzania kwa hatari. Baadhi ya waangalizi wanauliza ikiwa kuzungumza juu ya kufa ukiwa gerezani ni kuwajibika kwa ujumbe wa kisiasa katika kipindi ambacho tayari kilikuwa na mvutano wa kisiasa au tu ni kuleta taharuki. Wengine wanahofia kuwa lugha ya kisiasa yenye hisia huenda ikazidisha migawanyiko kati ya wafuasi wa serikali na wafuasi wa upinzani nchini Tanzania. Na watazamaji, ndiyo maana mjadala wa maneno ya Lema sasa unazidi kuwa mkubwa kila saa mtandaoni. Sasa hebu tuchambue kitu kwa undani zaidi hapa. Siasa sio tu kuhusu sheria, uchaguzi au mikutano tu ya kawaida au ya kila siku. Siasa pia inahusu ishara, hisia, dhabihu na mtazamo. Mara tu wafuasi wanapoanza kuona kiongozi kama mtu anayeteseka kwa sababu fulani, kiongozi huyu anaweza kuwa na nguvu zaidi kiishara na akapata wafuasi wengi kumhurumia. Na wachambuzi wengi wa kisiasa sasa wanasema hiki ndicho hasa kinachoweza kutokea karibu na Tundu Lissu. Kila kesi kotini, kila sasisho la jela, kila taarifa kutoka kwa washirika wake huendelea kuongeza nguvu ya kihisia karibu na sura yake ya kisiasa na kumuimarisha zaidi Tundu Lissu. Wakati huo huo, wafuasi wa serikali wanarudi nyuma kwa nguvu dhidi ya kile wanachokiona kama majaribio ya kumwonyesha Lissu kama shahidi wa kisiasa. Baadhi wanahoji kuwa Tanzania inasalia kuwa nchi inayoongozwa na sheria na taasisi na kwamba taratibu zinazoendelea za mahakama hazipaswi kabisa kugeuzwa kuwa kampeni za kisiasa zenye hisia. Wengine wanasisitiza kuwa viongozi wa upinzani kwa makusudi wanatumia lugha za kibabe ili kupata huruma kitaifa na kimataifa na kutoka kwa wananchi wa Tanzania. Kwa hivyo, kwa mara nyingine tena, watazamaji, huu sio mjadala wa kisheria tena, inakuwa vita juu ya masimulizi ya kisiasa yenyewe. Tukikamilisha taarifa au habari hizi na uchambuzi huu, ningependa mtazamaji unijuze mtazamo au maoni yako upande wa comment chini ya video hii. Je, unamwambia nini Tundu Lissu baada ya ujumbe huu wake kupitia Lema? Na kuachia uwanja huu wa comment uandike ujumbe huu ambao utamwelekea kwake Tundu Lissu. Vile vile like video hii, subscribe, alafu gusa kiboksi hicho kwenye screen yako kwa taarifa zaidi.